Kutoka Kiambu tuelekee Busia ambapo baadhi ya viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Busia wamesikitika kutokana na ongezeko la vijana ambao wamejiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya katika kaunti hiyo. Viongozi hao wanaitaka serikali kufungua vituo vya kuwasaidia waraibu kurekebisha tabia. Wakizungumza katika kanisa la Unknown Soldiers Ministries mjini Busia, viongozi hao wanasema ni jambo la kukera kuona kuwa idadi kubwa ya vijana wanaotumia mihadarati imeendelea kuongezeka, huku wakitoa wito kwa serikali pamoja na taasisi za kidini kuweka vituo vinavyowasaidia waathiriwa kupata ushauri utakaowasaidia kukomesha uraibu huo. Vijana wameshauriwa kubuni nafasi za ajira zitakazowapa riziki.
Kinachochangia sana mihadarati kuendelea ni hawa vijana wa mtaa. Serikali ingekuwa na njia mwafaka ya kuwatoa vijana wa mtaa chokorasi. Sipendi kuwaita chokorasi na waitanga lost boys. Unanipata? Wachukuliwe, wawekwe mahali. Tukiwa na rehabilitation centers kwa kila sehemu, wapelekwe pale, wafanyiwe ushauri, guiding and counseling, wafanyiwe ushauri, washauriwe, then waachiliwe tena kwa society. Wakishawachiliwa kwa society, wawalete kwa makanisa. Unaona, wawadirect kwa makanisa, wakuje pale wapate wachungaji, wachungaji wawalee. Lakini kuwafunga sio kuwasaidia. Instead ya kuwafunga, wapeleke kwa rehabilitation centers.
Alcohol can kill you. Drugs can kill you. You don't need that. Jesus will get you high, and there's no after effect. I tell you what, when I spend 3 hours reading the Bible, I am so full of the Holy Spirit, I buzz, literally, buzz. You understand what I'm saying? I can feel the peace of God like a river. And God wants that for all of us. So what you do, if you're a drug addict, ask Christ to come into your heart, and he will. And he will deliver you and make Jesus your drug. Okay, I know that sounds crazy, but he will give you the peace and joy, which is better than any drug.